Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja ya kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
254.
Kenya. Tumezoea kuona baadhi ya wasanii wa muziki ambao mwanzo walikuwa hawafanyi muziki, labda ni ma video vixen ama ni watangazaji, then baada ya kukaa kwenye mazingira ya kimuziki wanaingia huku na kufanya vitu vya ajabu positive. Na pia kuna wengine ambao ni pure talent, mwanzo hawakuwa wakifanya muziki, walikuwa wakifanya michongo mingine tu, lakini baada ya hapo wanaamua kurudi kwenye game na wanafanya vizuri pia. The Gengetone artist Timmy T Dat, kabla ya kuingia kwenye muziki, huyu alikuwa ni mtangazaji pale nchini Kenya. Kwenye interview aliyofanyiwa na moja vlog huko Kenya, amefunguka kuwa alikuwa na ndoto za kuwa mtangazaji na alifanya hivyo kwa sababu hicho ndo kitu ambacho alikuwa amekisomea. Na alipopata nafasi pale NRG Radio nchini Kenya aliitumia, lakini ilibidi aachane na kazi hiyo kutokana kuwa alianza kuwa na hofu ya muziki wake kutokupokelewa vizuri na mashabiki, na hii ilikuwa inatokana kuwa walikuwa wakimsikiliza mara kwa mara kwenye radio, hivyo muziki wake ukaonekana kuwa wa kawaida.
254.
Kenya. The Mid Trend album is on the way toka kwa Sauti Sol, na tayari tracklist zinazopatikana kwenye album hii zimetoka, ambapo itakuwa na ngoma 13 album hii, na kwenye ngoma hizo 13 ngoma 6 ni collab na wasanii wengine, na kitu kizuri tu ni kuwa Sho Madjozi toka South Africa amepewa nafasi pia kuhusu kwenye album hii kupitia single inaitwa Disco Matanga, na kuna moja ya TV show nchini South Africa kipindi cha nyuma iliwahi kurusha performance ya Sauti Sol pamoja na Sho Madjozi wakifanya performance ya wimbo huu wa Disco Matanga, na pia ndo unapatikana kwenye album hii ya The Midnight Train. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa mwanadada Sho Madjozi kuhusu East Africa baada ya Darasa, and now time ni Sauti Sol. Na kitu kingine tu ambacho unatakiwa ufahamu ni kuwa kwenye album hii ya Sauti Sol hakuna artist yoyote kutokea Tanzania ambao ameweza kushirikishwa humo ndani, though The Storyteller pamoja na Benso artist kutokea Sol Generation pia ameweza kupewa nafasi kuhusu kwenye album hii. Album nyingine ambayo inasubiriwa kwa hamu pia kutokea pale nchini Kenya ni ya msanii Otile Brown ambayo inatoka Jumatano ya wiki hii, na tayari ameshaachia jumla ya tracklist ambazo zinapatikana kwenye album hii. Ina jumla ya ngoma 11, na humo ndani artist ambao ameweza kupewa mashavu ni pamoja na Medi, Kidum, Meja, Khaligraph Jones pamoja na Jux kutokea Tanzania.
254.
Kenya. May 30, We Are One Africa walifanya virtual concert iliyoitwa Stop COVID-19 kwa ajili ya kuchangisha pesa ambazo zilienda moja kwa moja kwenye mfuko wa afya Amref Health Africa kama sehemu ya mapambano ya vita dhidi ya virusi vya corona. Concert hii ilifanyika live kupitia YouTube, Facebook pamoja na Instagram, ambapo wakati wa show ikiendelea walikuwa wakihamasisha watu kuchangia pesa kutokana na linki ambazo walikuwa wakiziachia kwa muda huo. Kupitia We Are One Africa Virtual Concert, artists waliohusu humo ni Sheebah Karungi, Bebe Cool, Vinka na Jose Chameleone, hao ni kutokea Uganda, na kutokea nchini Kenya Nyashinski aliweza kuhusu, na Tanzania artists waliofanya performance ni Mimi Mars, Jinako na Lulu Diva. Wasanii wote hao walifanya shows hii haina utofauti wowote na African Day Benefit Concert ambavyo ilifanyika. And upande wa performance, moja kati ya artists ambaye aliweza kufanya vitu vya agile positive ni Lulu Diva. Performance aliyoifanya imeonekana kuwa kivutio sana, na kuanzia vibes, decoration, creativity ambazo aliweza kuzifanya humo ndani ameonekana kuwa mbaya mbovu.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.